Nachojua masela huko mtani kuna dhiki, ndo maana singishi hela wala navyo vimiliki mafumbo andika kwa dera, watu wanataka muziki mara 10 mwanangu wa Cinderella yapendagi.
Oya, karibu katika chaneli yetu ya We Swahili TV. Ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kubonyeza alama subscribe. Fanya hivyo utakuwa umetisha. So umetisha tu, utakuwa umetisha kinoma noma. Of course mimi niko hapa kukwambia ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, hasa huko mjini Instagram, mjini YouTube. Utakwenda kujua ni kitu gani ambacho right now kime happen bana. Unajua sasa hivi kuna vita ambavyo vinaendelea kati ya Harmonize TZ pamoja na Diamond Platnumz, na hivyo vita ni vikali sana na sijui kama vitaisha leo. Sasa Harmonize TZ ameweza kuvujisha bana, au ameweza basi kudokeza nyimbo yake mpya amapiano ambayo itakuwa inaitwa TEACHER, mwalimu yani. Ukisikiliza hicho kionjo cha ngoma yake mpya ya mapiano ambayo ni Dropping 2 yake Harmonize TZ kabla ya kuachia albamu yake. Hii ndio ngoma ambayo alisema ataachia, alafu then atakwenda kuachia albamu yake ambayo right alikuwa amesha itangaza. Harmonize TZ ngoma yake ameonekana kuwa akijiita ni mwalimu, na sio mara ya kwanza kujiita hivyo, kujiita teacher. Harmonize TZ amekuwa akijiita ni teacher mara kwa mara, lakini this time bwana ameamua kuachia ngoma ambayo inaitwa TEACHER, mwalimu. Sijui ni mwalimu kwenye kitu gani lakini ukiangalia utaweza kujua huyu jamaa ni teacher, fundi labda wa mapiano, you never know, sababu tunajua ngoma yake ya Mangaliwe ndio inaongoza kule mjini YouTube, iko on trending number 1 ikiwa na viewers milioni 2.3 siku sita, 6 days ago, bado iko on trending na sijui itatoka lini, kwa sababu tunaona kabisa challenge ilivyokuwa kubwa this time round kwa wasanii. Ukiangalia hata Diamond Platnumz, Alikiba, moto umewaka. And Diamond Platnumz ngoma yake hiyo imeshuka. Harmonize ndio akaa pale juu, vita ni kali sana. Utakumbuka pia Diamond Platnumz aliweza kutangaza ngoma yake ya mapiano Fresh, na this time round Harmonize naye ametangaza ngoma yake bwana. Tusubirie tuone ni kitu gani ambacho Harmonize na kionjo utakwenda kukisikia hapo kionjo cha ngoma ya Harmonize ya TEACHER, mwalimu, akijiita mwalimu kwenye amapiano. Biti ni kali, ukisikia ni amapiano kweli, ni yuko vizuri sana kwa hicho kionjo ambacho nimeweza kukisikia, yuko vizuri kwa kweli. Amapiano ameshinda, anajua Harmonize TZ, lakini sidhani kama kuwa ataweza kufanya vizuri kama Diamond Platnumz. Tusubiri tuone kati ya TEACHER na Fresh kipi kitakuwa hapo on trending kati ya ngoma hizo mbili za amapiano ambazo zitakwenda kutoka muda sio mrefu. Tusubirie tuone ni kitu gani ambacho kitakam, kwa sababu ni vita kali, vita kali sana. Hii ni vita ya amapiano na amapiano ndio sasa hivi watu wengi sana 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 wametokea kupenda mziki huo kutokea South Africa, kutoka South Africa hata huku Tanzania tunaona kwa amapiano imeshaweza kufika hadi huku, kwa sababu tunaona kuwa wasanii wengi sana hapa Tanzania wamekuwa wakifanya ngoma za mapiano na zimekuwa zikifanya vizuri sana, zikipendwa na watu, kwa kama ngoma yake ya Harmonize Mangaliwe imependwa sana, imechezwa sana kwenye maklabu, watu wana bang sana, wana bang nayo hiyo ngoma ya Mangaliwe. Lakini TEACHER ndio Harmonize TZ kupitia page yake Instagram ameweza kuachia kionjo, amevujisha ngoma yake ambayo atakwenda kuiachia soon. Let me see ni kitu gani ambacho kita happen Kwenye hiyo ngoma ya Teacher akimsifia Alikiba. Diamond Platnumz sidhani kuwa ataweza kuvumiliana na hayo ambayo Harmonize TZ ameweza kuyafanya kuachia kionjo cha ngoma hiyo. Najua popote pale pengine labda Harmonize TZ anataka awe juu zaidi ya Diamond Platnumz, na anataka Diamond Platnumz aweze basi kupata challenge au aweze kushtushwa kwa namna moja au nyingine, kwa sababu Harmonize TZ ni dogo lake, ndio amemkuza, amempika, na right now na management yake ni CEO wa Konde Gang Music Worldwide. Na pia sababu kubwa sana ambayo tunaona kabisa vita ni vikali kwa sababu ya Diamond Platnumz akiachia ngoma na Harmonize lazima aachie ngoma. Tuna kile ambacho Diamond Platnumz atakifanya na Harmonize naye atajaribu kukifanya. Tuna kabisa ni challenge ambayo anaitafuta hapo. Diamond Platnumz alitangaza ngoma yake ya Fresh na Harmonize TZ sasa hivi naye amekuja kuachia kionjo, amevujisha kionjo cha ngoma yake ambayo itakuwa inaitwa Teacher. Uko mjini Instagram, ukitaka kujua zaidi unaweza ukatembelea pale kwenye page ya Harmonize TZ au ukafanya tu ukaangalia hii video mpaka mwisho, afu utaweza kujua ni kitu gani mimi ambacho nakimaanisha mpaka sasa hivi. Diamond Platnumz pamoja na Harmonize TZ vita ni kali sana. Sasa kutaka kupata taarifa zetu kila siku, sasa kusubscribe hapo chini, afu utakuwa umetisha sana. Kwa mtazamo wako unaweza kutuma tu ujumbe wako mfupi uniambie kati ya ngoma ya Harmonize TZ Teacher na Fresh ya Diamond Platnumz, ngoma ipi ambayo itakuwa kali sana bwana. See you next time, stay safe, bye for now.